Mambo vipi? Karibu katika Kenya Digital News pamoja na Bari News Kenya. Leo bado niko katika mtaani ongea na Wakenya nijue wanasema aje kuhusiana na jinsi ambavyo serikali inaendesha shughuli zake na pia jinsi ambavyo opposition wanafanya kazi yao hapa katika nchi ya Kenya. Mambo vipi mzee?
Poa sana bro.
Sura najua inajulikana kidogo kidogo, lakini kwa wale watu ambao hawakutambui, ningependa tu jitambulishe wewe ni nani na unatoka katika maeneo gani hapa nchini Kenya?
Mi ni mjukuu wa bunduki kijana Uhuru Kenyatta, spika la bunge la mwananchi Jacaranda, the people parliament.
Okay.
So mi natoka Migori County, Suna East constituency kwa ward. Hapo ndio nyumbani.
Naona sasa Wakenya wanakujua hadi huko vile nyumbani. Kando na hayo, tuliona pale umesema wewe ni kijana wa Uhuru Kenyatta. Juzi tumemwona pale wakiwa katika kanisa pale Full Gospel Church Mwingi katika kaunti ya Kitui wakiwa na kiongozi wa chama cha Wiper. Ulihisi vipi kumwona rais wako wa zamani Uhuru Kenyatta aliporejea hapa nchini Kenya?
Kwanza niliishi kwema kwa sababu najua huyu ni kiongozi. Kiongozi ambaye hakuna mwingine ambaye tunaweza linganisha na yeye hapa Kenya. Kiongozi aliyechapa kazi. Ukiangalia mambo ya muundo msingi ya barabara, hospitali, iko sawa. Uhuru alifanya 9, yani 99% ya hizo kazi. Hiyo 1% ilibaki ya wengine wakuja watekeleza, lakini yeye mwenyewe alifanya mambo ya muundo msingi au muundo mpya alijenga. Kila kitu iko sawa. So nashukuru pia, namwombea muda mrefu, maisha mwema, azidi kukuwa na afya bora.
Naam.
Yeah.
Kuna baadhi ya watu kutoka serikali kiongozwa na naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Tunakumbuka wakati ambapo walikuwa nakula kiapo, walilaumu sana serikali ya Uhuru Kenyatta, wakasema kwamba they inherited a dilapidated economy hapa nchini Kenya. Wewe unasemaje kuhusiana na masuala hayo? Akisema kwamba uchumi ulikuwa umedorora zaidi. Wewe kama mfuasi wake na mtu ambaye anampenda, wewe unaonaje? Je, ni ukweli hao tu ni zile za siasa siasa?
Hizo na uongo bana. Ruto kama ameshindwa na kazi afunge virago aende Sugoi bana. Uhuru alipokuwa unga ilikuwa 170. Hiyo ni unga. Hiyo 170, mafuta ilikuwa 157. Salad ilikuwa 120 kwa lita.
Naam.
Sukari ilikuwa 100 kilo moja. Kilo mbili ilikuwa 200. Sasa sukari kilo mbili ni shilingi 400. Sasa ni wapi Ruto anatusaidia? Si, kwanza sio 400 flat, ni 440. Sasa wapi sasa ni mwizi. Mafuta imefika 211. Sasa afadhali serikali ya Uhuru Kenyatta. So William Ruto ni mtu anapenda hadithi, hadithi, hadithi. Oh, sijui nimetenga, nikichaguliwa utapiga simu bure bila credit. Utatumia data. Kama wewe weki data, data imewekwa na William Ruto. Iko wapi? Mimi natumia data mingi. Natumia credit mingi. Kwanza hiyo credit alikuwa amekuja kuweka 10%. Anachukua kwa credit. Ukiweka yeye anachukua yake 10%. Inamaanisha bado anatuiba na vitu ambavyo iko kwa serikali ya Uhuru Kenyatta. So Ruto ni mwizi. Anatuibia sisi wa Kenya. Hiyo ndio ukweli ya mambo.
Kuna watu ambao pia wanasema kwamba serikali iliyo kwa sasa wamepiga hatua kwa mambo ya fertilizer hapa nchini Kenya. Kuna wale farmers ambao wameweza kupata fertilizer. Wewe kama Mkenya na pia mkulima pale katika kaunti ya Migori, je, haya madai ni ya ukweli au ni ya uongo?
Kwanza ndio napongeza wamepiga hatua.
Naam.
Hatua ya uongo, hatua ya ukora, hatua yenye hata mbolea hakuna. Mbolea kama mtu anakuambia mbolea ni 2500 na mbolea unaenda karibu almost 200 kilomita ukiendea mbolea. Uende siku hiyo mara ya kwanza utumie 1500 ukakosa. Ukaenda ukapata mbolea gunia 5 na hiyo bei. Ukitumia transport ya kubeba mbolea na wewe unatumia karibu 5,000. Nani anakuibia? Sababu ni mwizi. Kama nataka kuleta mbolea kama kupiga hatua ile ambayo anajulikana naeleweka, kuna chief, kuna mjikumi, hizo mbolea ilete kwa chief. Ikishafika kwa chief, mjukumi atajua mimi nagawa kutoka hapa hadi hapa. Kwa nini mbolea inawekwa kwa kaunti huko? Unapata wewe ukitoka mahali unaishi ni kilomita 200 ndio ufike kwa nini, kwa center ambayo inaenda kuchukuliwa mbolea. So hizo ni porojo na propaganda. Kwanza hizo mbolea ile wakati ile mwaka jana walipotoa hatukuwa na mazao. Ilikuwa ni mbolea ngushi, mahindi ilikuwa imechomeka, ilikuwa imeturn yellow, watu walikuwa wameungua sana. So hakuna faida William Ruto amefanya, faida tu ya propaganda na porojo mingi tu.
Naam.
Yeah.
Mojawapo ya vitu ambavyo vinafanya bei ya vitu kupanda ama pia maisha kukua ghali zaidi hapa nchini Kenya ni mafuta hapa nchini Kenya. Tuliona Raila Odinga ambaye ni kiongozi wa Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party akitoboa siri pale, wakuu wa serikali pia wakakuja wakasema mambo yao. Wewe kama Mkenya wa kawaida, je, unadhani kwamba Raila Odinga anasema ukweli kwamba kulikuwa na mafikiano kati ya government to government na ilikuwa ni uongo? Serikali ikiongozwa na Rais Ruto wakasema kwamba walikuwa wamefanya mipango mzuri ambayo haikuweza kufanywa na serikali ya Uhuru Kenyatta. Wewe kama mfuasi wake na pia Mkenya wa kawaida, je, nani anasema ukweli?
Kwanza William Ruto atoe mdomo yake kwa jina ya Uhuru Kenyatta. Hiyo ni kitu ya kwanza, watoe kinywa chao kwa mdomo ya Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ni former president, sio president tena.
No.
Wafanye kazi yao. Pili, baba pia imefika mahali tumechoka. Hii imefanywa na nani? So ulete mkataba ya kwamba Ruto alimwambia weka bayana wazi. Hii mambo ya mdomo kuita media na kusema hii tumechoka na sisi wa Kenya. Tunataka solution. Haya, wameiba. Tufanyaje sisi kama Wakenya turegeshe yale wameiba? Hawaleti hiyo solution. So watu wakuache kutuweka akili zetu, oh, mtu ameiba, nani ameiba, na kama wamekula pamoja hawangeongea. So hizo ni vitu ya mafuta, propaganda hiyo ni yao kwa binafsi. Najua wanafanya biashara ya mafuta. Baba anafanya biashara ya mafuta, Ruto anataka kuingia biashara ya mafuta. So ni vitu wanatafutana power. Mwingine anaona ya kwamba ananyang'anywa biashara yake. So mambo ya mafuta hapa Kenya sitaki kuongelea. Hao ni watu wanajuana kwa vilemba. Mwingine ako kwa biashara ya mafuta, mwingine anataka kuingia. So ndio maana unasikia vita wanavurutana. Yeah.
Na kabla tutoke, najua umesema kwamba hutaki kuzungumzia masuala ya mafuta, lakini kama tunamalizia, Raila Odinga alisema kwamba waziri wa masuala ya energy hapa nchini Kenya, waziri Davis Chirchir, ndiye alitia sahihi katika mkataba wa serikali ya Kenya na Saudi Arabia na pia Arab Emirates pale. Wewe kama Mkenya, je, unaona ni jukumu la waziri wa serikali fulani kutia sahihi on behalf of a particular government? Wewe unaonaje kama Mkenya wa kawaida, kuna ukweli ama pengine tu ni zile siasa tu za kudanganya Wakenya?
Ukweli ipo ya kwamba hata ule mama uliona juzi akikuwa anazungushwa Bian ya kwamba kuna ukweli. Hii mafuta saa hii international market mafuta bei imerudishwa chini. Lakini kwa sababu serikali ya Kenya William Ruto walienda wakakubaliana na Saudi Arabia ama serikali ya Arab ya kwamba walete mafuta serikali na serikali. So unapata hapa ya kwamba mafuta ikishushwa bei kwa katika international market utapata ya kwamba lazima utekeleze ile bei mliweka na mkataba. Hakuna vile utaniambia kwamba imeshuka sasa nishukishie bei kwa hapana. Ni kama nimeenda supermarket nimepata TV 53 inches inauzwa 50,000 ama 60,000. Hii 60,000 nimekubalia na wenye supermarket ya kwamba nitalipa pole pole 2,000, 3,000. Hata hii niende kesho yake nipate hii TV imewekwa 25,000, hawataniuzia. Wataniambia wewe utalipa kwa ile kiwango tulikubaliana na wewe. Ndio maana inatukula leo. Ndio unaona kwamba hata Museveni ameona ya kwamba William Ruto anamuibia, akatoroka Kenya, ameenda wapi? Tanzania. Hiyo ni kweli. Ruto anakula palita, anakula 30 shilling. Hiyo ni kitu tunajua. So David Chirchir, William Ruto, imesemekana ya kwamba mbunge wa inaitwa mbunge wa nani, huyu mbunge anaitwa Oscar Sudi na waziri wa uchukuzi Honorable Kipchumba Murkomen. Inasemekana kwamba wao wameinvolve kwa hiyo biashara ya mafuta. So hizo vitu kama hiyo, wacha William Ruto, William anatafuta kitu inaitwa ufalme wa utajiri. Na William Ruto hawezi pata ufalme wa utajiri hapa Kenya. Ataiba kiwango, lakini hakuna siku atafika ufalme wa utajiri ya Uhuru Kenyatta. Hawezi. Na hiyo ndio kitu inasumbua William Ruto, ya kwamba anataka kutumia njia zote apate utajiri ili atoshane na Uhuru Kenyatta. Ni kitu haiwezi fanyika. Hata afanye miaka 40 hakuna siku atalinganisha na Uhuru Kenyatta hapa Kenya.
Nimeona sana ukitetea rais wa zamani Uhuru Kenyatta, na leo tumeweza kumsikiza naibu wa rais Rigathi Gachagua akilaumu serikali ya Uhuru Kenyatta wakisema kwamba walificha almost 2 billion pale katika yani zile banks za watu binafsi, yani private banks pale. Ndio maana uchumi ukadorora wakati ambapo walikuwa na hiyo serikali ambayo wanasema kwamba ilikuwa ni ya handshake. Wewe kama Mkenya wa kawaida, je, unadhani matamshi ya naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Rigathi Gachagua anadai ni ukweli?
Kwanza nataka nikanye Mr. Deputy President Dr. Gachagua na Honorable Kimani Ichung'wah na Moses Kuria na Ndindi Nyoro ya kwamba William Ruto pamoja na hao vifaraka zake, naibu ya rais na hao viongozi nimewataja hao viongozi wanne, ya kwamba Uhuru Kenyatta sio rika yao. Tafadhali waheshimu Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta sio rika yao kipesa, kiumri na kiakili, sio rika yao. Ni lazima hao viongozi waheshimu Uhuru Kenyatta. Honorable Rigathi Gachagua kama deputy president ya nchi yetu lazima akubali ya kwamba ametukana Uhuru Kenyatta ya kutosha. Nakumbuka hata ile siku ambayo Uhuru Kenyatta alikuwa na hand over power kwao, alimtukana Uhuru Kenyatta akamkejeli, sijui wewe ni mwizi, sijui na miaka moja yeye amefanya nini? Hiyo serikali kama Uhuru alikuwa anaiba, yeye ameiba CDF ngapi kule Mathira constituency mahali alikuwa. Pili, hiyo wakati alikuwa si Uhuru alikuwa president, yeye alikuwa mbunge. Kwa nini yeye hajarudisha mshahara yake kama mbunge?
So ni lazima Rigathi Gachagua kama deputy president, heshima lazima idumu kati ya Uhuru Kenyatta na deputy president, ya kwamba kuna vitu mbili ambayo Gachagua kama deputy president lazima kubaliana ya kwamba kuna siku watatoshana na Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ni mtu anatumia dola. Rigathi Gachagua kama deputy president anatumia Kenya shilling. Ni vitu mbili haiwezi linganishwa. Lazima Rigathi ajue ya kwamba Uhuru Kenyatta is a billionaire. Uhuru Kenyatta ndiye ana control Kenya. Na kama kuna jukumu ya kwamba Uhuru Kenyatta aliiba 2 billion akaweka katika ile private bank, ako na uwezo na mamlaka na KRA na DCI na kadhalika zote kama deputy president asummon hizo asasi zote ya serikali waende katika hizo private bank awachukue pesa ya Uhuru Kenyatta aliiba 2 billion arudishe kwa serikali. Na kama hajarudisha, ye mwenyewe anashutumia kwamba alikuwa anakuwa ameiba 200 million ambapo William Ruto ndiye alimrejeshia. Lazima nikikushutumu ndugu yangu, lazima nikuje clean. Sina odorari ama sina fisadi yoyote ama kasfa yoyote ya ufisadi. Dr. Gachagua ama Deputy Gachagua lazima kubali ya kwamba Uhuru Kenyatta mtoto wa Mama Ngina, hakuna siku hata kuwe deputy president miaka 40, akuwe president miaka 40, hakuna siku Gachagua ata control Central Kenya. Kwa sababu Central Kenya utapata wale wazee wa kitambo wengi wao wako kula kitabu, lakini wako na mali na wako na hekima kutawala na kulinda wa jamii zao na mali zao. Lakini yeye alipoingia akasahau ya kwamba mimi nataka kusukuma Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta huwezi kumsukuma bwana Gachagua. Heshimu tu Uhuru Kenyatta. Heshima inunuliwi. Na heshima ukipea mwingine heshima si ati ya kwamba sasa amekudunisha. Uhuru Kenyatta hakuna siku mtajibishana Uhuru Kenyatta, kwa sababu Uhuru Kenyatta akijibishana wewe atashusha hadhi yake chini. So Uhuru Kenyatta hakuna siku watajibishana Gachagua. Gachagua lazima ajue ya kwamba yeye ni deputy president. Huyu ni president. Analindwa na serikali hiyo yao na anakula pesa hiyo serikali yao. Chochote Gachagua afaa kujua kwamba ile tume ambayo anafaa kumpea president zile vitu inatekeleza ama jinsi Kenya inaendeshwa, NIS ina brief former president. Gachagua afaa kujua kitu kama hiyo, lakini yeye kama Gachagua hapati kitu kama hiyo. So Uhuru Kenyatta bado ana control Kenya, aidha Gachagua anapenda ama asipende. Ndio pasa unaona kwamba Kimani Ichung'wah ni mtoto mdogo na Moses Kuria na Ndindi Nyoro wanaona ya kwamba sasa wao kwa sababu Uhuru Kenyatta sio president, wanataka kujibishana kama mtoto yao. Uhuru Kenyatta sio mtoto yao. Lazima wajue ya kwamba Central, the first time ambayo Central wananchi wanalalamika, the first time Central biashara zao zinaanguka kwa sababu walichagua wale viongozi ambao akili yao haifanyi kazi. Walichagua viongozi yenye hawana maslahi ya wananchi, wako maslahi ya kumtekelezea William Ruto kazi. Wao ni yesa, pangusa hapa yesa, iba hii mali yesa, piga jamii yao yesa. Hiyo ndio kazi wanajua. Lakini hakuna siku Uhuru Kenyatta atainamia Gachagua. Hakuna siku Uhuru Kenyatta ama mtoto wa Uhuru Kenyatta atanamia Kimani Ichung'wah. Hakuna siku. Yeah.
Nimesikia ukitaja jina la Kimani Ichung'wah na juzi amesema kwamba yeye hana nia yoyote ya kumtesa rais wa zamani Uhuru Kenyatta. Na Uhuru pia wakati ambapo alikuwa pale katika Full Gospel Church pale katika kaunti ya Kitui alisema he is not scared anymore. Je, ukiangalia rais wa zamani unadhani kana kwamba anaweza kuwa na hofu kwa mambo yoyote hapa hivi kutoka Central Kenya na wale viongozi kutoka huko? Je, unamwona kama ako na hofu?
Kitu au viongozi Kimani Ichung'wah lazima ajue yeye hata kwa sekunde moja, hata kwa mawazo yake, hakuna Kenya anaweza fanya hata mjukuu ya Uhuru Kenyatta. Wache Uhuru Kenyatta, mjukuu ya Uhuru Kenyatta. Hakuna hata kwa sekunde moja. Uhuru Kenyatta ni yule mtu anaishi dunia yake. Uhuru Kenyatta ni mtu anaweza fanya, akisema muniletee Kimani Ichung'wah, ataletwa Kimani Ichung'wah kwake. Akisema muniletee huyu kijana leo, ata Kimani Ichung'wah ataenda apige magoti mbele ya Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta sio president, lakini Kimani Ichung'wah ni majority leader, lakini atawekwa apige magoti mbele ya Uhuru Kenyatta. Ambie sema zile vilikuwa nasema. Lazima Kimani Ichung'wah juu ya kwamba Uhuru Kenyatta, hakuna siku Uhuru Kenyatta anaweza hofia maisha yake hapa Kenya. Hakuna. Kwa vyovyote, hata akitembea wapi mahali popote, Uhuru Kenyatta hakuna mtu anaweza kumgusa. Na kama kuna mtu anafikiria anaweza kumgusa Uhuru, ajaribu siku moja ndiye aone kama hii Kenya tutamgeuza, kila kitu irudi chini. Yeah. Uhuru Kenyatta hata ndio maana alisema hakuna kitu anaogopa. Ataogopa nani? We kama right president, former president ataogopa nani? Uhuru Kenyatta ukiangalia East Africa and Central Africa, anaweza enda mahali popote na anashimika. Kimani Ichung'wah anatambulika wapi? Hata Kiambu kwenyewe mahali anatoka Ndiye aheshimika. Sasa ni nani nini atakuja kusema kuhusu Uhuru Kenyatta? Uhuru Kenyatta ni mtu anaishi dunia yake na kuna mtu anaweza kutishia Uhuru Kenyatta maisha. Na wakiendelea kutishia Uhuru Kenyatta maisha, tutawaambia vile wanataka kuishi hapa. Tutawaambia kwamba imefika wakati mtakuja kupiga magoti kwa Uhuru Kenyatta.
Naam.
Yeah.
Tukiachana hayo, tuangalie katika siasa za Azimio. Tuliona rais huyo ambaye pia ndio chairperson of Council of pale katika muungano wa Azimio akienda pale katika kaunti ya Kitui, na ni kitu ambacho tukiangalia kwa upande wa kisiasa si kitu ambacho watu wanaweza sema kwamba oh, ni jambo tu la mzaa. Wewe kama Mkenya wa kawaida na pia mfuasi wa Uhuru Kenyatta, je, unaona Uhuru anaweza msaidia Stephen Kalonzo Musyoka kupiga kampeni zake mwaka 2027?
Utasaidia muoga, mtu yenyewe anajificha, unataka kumsaidia kivipi? Kalonzo ni muoga, utataka kumsaidia wapi? Hapa Kenya Uhuru Kenyatta boss wangu, babangu amekuwa rais miaka 10 clean. Na watu wamesema ameiba. Kama huwezi iba kura, unaenda wapi? Kalonzo anajificha hadi Kalonzo ati baada anarudi Kitui kwao nyumbani. Angechukua Uhuru Kenyatta angepeleka Kisumu. Huyu kama ni mtu wako serious na serikali anataka president. Ambia Uhuru Kenyatta, najua unakubalika Luoland. Twende na wewe without Raila Odinga. Twende tufanye shughuli zetu huko. Wakitoka kanisani wanafanya ile rally kidogo kutoka nje ya mlango ya kanisa hadi pale kwa barabara, wanasalimia watu. Sasa ndio unasikia kwamba umekubalika ama hujakubalika. Lakini kitu Kalonzo anafikiria kwamba ati Uhuru Kenyatta akimsimama nyuma yake atakuwa president automatic. My friend, kama kuna mtu akona kazi ngumu kuexplain kwangu kama kijana ni Kalonzo Musyoka. One, Kalonzo nitamchagua kwa sababu nitamchagulia nini? Ni nini anatekeleza? Kwanza ni muogo. Muoga. Pili, Kalonzo mwenyewe hakuna yale vitu ambayo anaweza kututekelezea kama Kalonzo. Pili, Kalonzo hajui kutafuta kura. Kalonzo sasa kuna kijana mmoja amesimama nyuma yake, anafikiria hapa Nairobi hao vijana wote wako nyuma ya huyu kijana. My friend, hakuna mahali Kalonzo anaenda na huyu kijana. Lazima Kalonzo ajitokeze atafute vijana kama sisi. Kama Kalonzo hawezi tembea mtaa hapa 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 slums. Kalonzo, kuna siku moja nilikasirika na Kalonzo. Alikuja hapo moja kwa church. Kalonzo akitoka ndani ya kanisa, ndani ya gari. Alafu nataka kuwa president. My friend, Kalonzo hakuna kazi ngumu, hawezi kuwa president ya hii jamhuri. Hata Uhuru Kenyatta awekelee mkono, miguu na mali yake, hakuna mtu atachagua Kalonzo Musyoka hapa Kenya. Hakuna.
Kuna kijana ambaye umemzungumzia, ni yupi? Kijana yupi huyo?
Huyo kijana anajulikana, anakaa nyuma ya Kalonzo kila mara, anafikiri Kalonzo atachaguliwa kwa apate kazi. My friend, work hard, work hard upate kazi. Utakaa nyuma ya Kalonzo miaka nenda na kuna mahali mtaenda na Kalonzo. Sisi tumejipanga. Yes.
Tukimalizia, ningependa kujua unasemaje kuhusiana na Raila Odinga kumsupport Kalonzo Musyoka mwaka 2027, kwa sababu tumeweza kuona watu kutoka Ukambani wakisaidia Raila Odinga mwaka 2013, mwaka 2010 na mwaka 2017 na pia mwaka 2022, wakati ambapo Kalonzo anasema kwamba wacha niwache kidogo, Raila atafute mgombea mwenza mwingine. Wewe kama Mkenya na pia mtu ambaye anafuata Raila Odinga na mtu wa Azimio, je, kuna uwezekano wa Raila Odinga kumsaidia Kalonzo Musyoka kutafuta kura mwaka 2027?
Nimekuambia Kalonzo kuna kazi ngumu. Kalonzo ni mtu kusaidiwa ni ngumu. Ni ngumu. Huyu Kalonzo saa hii amejificha. Angalia 2017 baba alipojua kwamba Uhuru ameingia, akapiga hesabu ya haraka haraka, nifanye handshake ndio nikuwe kwa serikali. Akafanya hesabu yake ya haraka haraka, akaona Kalonzo Wetangula na Mudavadi atamuruka, akaruka hao mbele, akashikana Uhuru Kenyatta, akarudi kwa serikali, akakuwa na nguvu. Leo hii Kalonzo badala apige serikali, yeye ndiye anakaa na waizi wa serikali, hata wanatengeneza kitu inaitwa bipartisan yenye hakuna faida na maslahi ambayo ataletea wananchi kawaida. Leo hii Kalonzo moja huyo ati Raila akisupport Kalonzo Musyoka wanaenda nyumbani saa 12. Saa 12 wanaenda nyumbani. Raila kama anataka kusupport mtu, babangu Uhuru Kenyatta kama anataka kusupport mtu yote ambaye atashinda, walete Maina Njenga kwa meza. Waambie Maina, tunataka kusimame president na tuangalie wewe, tutakusaidia hapa na hapa na agreement yetu ni hapa na hapa. Lakini Kalonzo Musyoka, my friend, Kalonzo hata Babu Owino amemshinda. Sasa Kalonzo atasimama. Aiwaambie Simba Arati basi waache kukua governor Kisii 2027, waleta kuwe president kama huwezi leta Maina Njenga.
Okay.
Lazima tulete watu serious. Na kama hao kama wataka Maina Njenga, walete Ali Hassan Joho. Joho ametosha kuwa president. Kenya inataka mauru. Raila Odinga amekuwa mauru. Uhuru Kenyatta ni mauru. Sasa wanataka kuletea mtakatifu yenye hata ukijaribu kupiga tu tear gas mbio hadi kwa bedroom. My friend, Kenya ni nchi ya udikteta, nchi ya kuibiana, nchi ya kupiga ngumi.
Kalonzo hawezi pigana ngumi. Kalonzo angoje, kama anataka kuwa president angoje wale mauru wakuje watengeneze, angoje. Ama anataka kuwa president ajaribu Tanzania. Ndio naona afadhali kuna democracy kidogo. Hata Uganda hawezi. So Kalonzo, kusupport Kalonzo ni kama unaharibu wakati wako. Yes.
Asante sana kwa maoni yako. Huyo ni kijana Uhuru Kenyatta ambaye anajulikana kama mjukuu wa bunduki. Mimi ni Ojwang' Odero, Kenya Digital News na Habari News Kenya.